Yes, mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Usisite kusubscribe ili ukawa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya Haji Sunday Manara kumchana Ahmed Ally kuwa hana skills za kuweza kuzungumza, kwa maana mambo ambayo anakuwa akiyaongea yamekuwa na utata, pengine ajawa na kile ambacho walio wengi wanakuwa wakitarajia kwenye media, kwa maana anapotoa maneno basi yaliyo mengi yanakuwa na utata. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, yeye amesema hapa kuna tatizo kubwa la communication skills, kuna tatizo la maarifa ya kujua nini uongee public na nini usiongee. Imagine hao kina Ngoma na Mzamiru watajisikiaje kusikia msemaji wao kalopoka maneno kama hayo. Huyo kiungo Mzanzibari kasha prove nini hadi aseme anazidiwa na kashata wake? Atapataje amani kashata kama keshaimbwa anawazidi viungo wote wa makolo? Hapo hapo analopoka tena kocha kamuonaje mchezaji wa JKU? Kwenye skills anazidiwa kwa mbali sana na kina Ally Kamwe pamoja na Hashim Ibwe, walao wenzao uchale wanaofanya unaendana na Blind na hawana uchetu uchetu. Shida ya huyu anaanza kutengeneza sauti wakati anaongea, anataka awe kama Juma Ngondae au Abisai Steven. Matokeo yake anapoteza uwezo wa kile alichotaka kumaanisha. Maybe ingekuwa lili angeweza kuwa bora zaidi. Ni ushauri tu kutoka kwa legend wa hizi kazi. Huyo ni Ahmed nani, huyo ni Haji Sunday Manara baada ya kuzungumza juu ya skills ambazo Ahmed Ally amekuwa akizitumia anapokuwa akizungumza. Ni baada ya kuweka voice ambayo anasikika Ahmed Ally akizungumza maneno ambayo hayakufurahishwa na walio wengi, huku akimsia Ahmed Ally angeomba tu ushauri kwa Haji Sunday Manara kuwa apate skills zaidi za hizi kazi za communication skills. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho Haji Manara amekizungumza katika ukurasa wake wa Instagram? Tupia maoni yako, pia usisahau kusubscribe channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na nikutakia wakati mwema.